Kwa majina naitwa Agnes Cassian Mangi. Nina ombi kwa wazazi pamoja na walezi wasukuma watoto wao hasa wakiwa katika umri mdogo kuanzisha sala, kujiunga na vyama vya rika lao kama Kipapa, na baada ya kupata mafundisho ya Ekaristi na Kipaimara waweze kujiunga katika chama cha Bikira Maria. Hivyo tunaomba katika maparokia mbalimbali za hapa Dodoma pamoja na za mikoa mingine waanzishe chama cha Bikira Maria ambapo kitawasaidia mabinti wanapomaliza mafundisho ya kipaimara wasiweze kupotea kanisani au kwenda kuzurura mitaani, bali waweze kujiunga na chama cha Bikira Maria ambapo kitaendelea kuwapa malezi bora na kuwasaidia katika kuja kuwa watu wazuri katika jamii baadaye. Na kwa watoto wa kiume, ndugu, katika maparokia ya hapa Dodoma pamoja na mengine waanzishe chama cha Mtakatifu Alois ambapo ni chama cha watumishi wa altari ambapo kitawasaidia pia watoto wa kiume baada ya kupata mafundisho ya Ekaristi na kipaimara wasiweze kwenda kuzuria mitaani, wanaweza kuingia katika hichi chama na wanaendelea kupata malezi bora ambapo itatusaidia kujenga watu wazuri na kujenga taifa letu kwa ujumla.
Umeyapata wewe kama Agnes katika shirika la Bikira Maria, kwako katika malezi yako na makuzi yako kiroho yamekusaidiaje?
Mimi nimepokelewa mwaka 2021, huu ni mwaka wangu wa tatu kuwa katika hichi chama. Faida au malezi mbalimbali niliyoyapata yako mengi, mengine ni yanahusiana kuhusu kusaidiana katika kazi mbalimbali za nyumbani, kusaidia kazi za kanisa na malezi mengine mengi, ambapo yanasaidia kuja kuwa masista bora wa baadaye na pia kuja kuwa mama bora wa baadaye.
Umepokelewa katika chama cha Bikira Maria ukiwa darasa la ngapi na sasa upo katika hatua gani? Na huko uliko, je, unapata fursa na nafasi ya kumuomba Mama Bikira kwa namna gani?
Nimepokelewa katika chama cha Bikira Maria nikiwa darasa la saba mwishoni na sasa hivi niko kidato cha pili. Kulingana na mazingira ya shule yangu, ninapata nafasi ya kumwomba Mama Bikira Maria kwa sababu kule kuna sehemu, kuna groto la Mama Bikira Maria ambapo muda tunapewa muda, kuna muda wa maalum au muda wa sisi kwenda kusali kule, na pia kuna Jumamosi ambapo wote shule nzima tunakusanyika kule kwenda kusali rozari, na kama baada ya kula huwa tunapewa uhuru wa kwenda kule, ambapo inanisaidia kama mimi kuwa katika kuendelea kumwenzi Mama Bikira Maria kwa njia ya kusali.
Wapo ambao wamepokelewa na wewe na pengine hata medali zao pamoja na shela zao hawajui ziliko. Unawaambia nini wao pamoja na wazazi wao ambao mwanzoni waliwaruhusu kujiunga na shirika la Bikira Maria?
Ninawaasa wazazi na pamoja na wanachama wenzangu ambao walishakwisha kupokelewa. Nguo hizi za shirika ni sawasawa na sakramenti, kwa hiyo zitunzwe pamoja na katiba, waendelee kuzisoma ambapo zitasaidia. Kwenye hizo katiba kuna sala mbalimbali ambapo hizo sala zitawasaidia katika nyanja mbalimbali kama masomo na maisha ya nyumbani. Asanteni.
Hongera, asante.
Majina naitwa Esther Gilbert Maile. Safari ya kwenda Itiso naiona ni safari nzuri ambayo imeandaliwa kwetu sisi vijana wa shirika la Bikira Maria na shirika Mtakatifu Alois watumishi wa altari, ili tukapate ujuzi na maarifa mbalimbali ya kiroho yatakayoweza kutusaidia katika maisha yetu. Japokuwa kulikuwa na changamoto, lakini Mungu ametusaidia, tumefanikisha. Kwa sapoti ya walezi wetu wametusaidia mpaka leo hii tumefikia hapa, na pia tunamshukuru Baba Paroko kutoa ruhusa ya sisi kwenda huko Itiso kwa ajili ya hija na mafungo.
Wito wako kwa wazazi na walezi wenye mabinti kama wewe ambao hawajapata nafasi wala hawajasikia habari za kwenda Itiso au habari za kupata mafunzo ya kiroho.
Wito wangu ni kwamba wazazi wawe kipaumbele kuwasapoti watoto wao katika miito yao walioitiwa na Mungu. Wasiwe ni kikwazo cha kuwakwamisha watoto wao kufikia malengo yao. Wanaokwenda na ambao hawajafanikiwa kwenda, naambia wote tusikate tamaa. Chochote tutakachokipata sisi tukija tutawaelezea na wenyewe ili wasiwe nyuma yetu.
My name is Crispin Christopher Mkali. I'm in class 7.
I'm happy and proud we have reached here in Itiso. Weather is too cold, but I think we will enjoy.
Sisi kama wanachama wa shirika la Bikira Maria ambao tumeungana na wadogo zetu Alois Gonzaga, leo tunaenda kupata semina. Inatusaidia sana kwa sababu inatufanya sisi kupata mafundisho ya kiroho yatakayoweza kutusaidia katika maisha yetu.
Ni namna gani ambavyo unaweza kujivunia kuwa shirika la Bikira Maria toka umeanza mpaka leo?
Ninajivunia kuwa mwanachama wa shirika la Bikira Maria kwa sababu Mama Bikira Maria hajawahi kumwacha yule anayemkimbilia. Pale ambapo ninapokuwa na shida zangu, kwa mfano kifamilia, mimi mwenyewe, masomo yangu, huwa napenda sana kumlilia mama yetu Bikira Maria na huwa haniachi, na ndiyo maana siku zote huwa napenda kumtumikia na kumwenzi mama yangu mpenzi Bikira Maria.
Ushauri wako kwa ambao hawamuelewi Mama Maria?
Ushauri wangu ni kwamba Mama Maria ni mama yetu anayetuombea kila mara. Kwa hiyo tunapaswa kumuenzi na kumpenda mama huyu. Pia ninapenda kuwaambia wale wanashirika wenzetu ambao waliweka nadhiri mbele ya altare lakini wamezikiuka. Ningependa kuwaambia kwamba mama huyu bado anawapenda, wanaweza kurudi kundini ili wakawe na maadili mema yanayompendeza Mungu. Maana walivyokuwa kwenye shirika walikuwa na maadili mema. Sasa hivi wanavyokuwa mitaani wanaharibika kisaikolojia na kuwa na tabia zisizofaa katika jamii.